Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajavijua, na ni kama vile tumechelewa kidogo kukupa habari hii, lakini tulikuwa tunafanya uchunguzi wa karibu wa kina kabisa kuhusiana na sababu za kifo cha Eric. Eric Kisauti ambaye tunafahamu kwamba ni moja kati ya wachekeshaji hapa Tanzania ambao wamepata umaarufu tokea muda, yani ni kwa muda mrefu sana Eric amekuwa akifanya poa, na ni mtu ambaye alikuwa anajulikana na kila mtu kuanzia wazee, vijana mpaka watoto. Na Eric, moja kati ya catchphrase ambazo zilikuwa zinamtambulisha vyema zaidi ni yale maneno yake akiwa anasema hivyo hivyo. So Eric bwana amefariki siku moja iliyopita, ni siku ya jana ambapo na sababu ambayo imemsababisha umauti kumkuta ni magonjwa, yani ni maradhi ya hapa na pale, na yamekuwa yakimsumbua kwa muda mrefu, na yeye mwenyewe pia aliweka mpaka maneno kupitia moja kati ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na ugonjwa au kuhusiana na hali yake ya afya kwa ujumla jinsi ilivyo. Yani alikuwa kidogo yupo na kuna matatizo ya kiafya yalikuwa yakimsumbua, na yeye mwenyewe aliweka wazi kama unavyoona hapo katika video, ni kwamba hapo ni kwamba Eric alikuwa yuko hospitalini na alikuwa akiendelea kupata matibabu. Na sana sana kitu ambacho kwa watu ambao walikuwa karibu na Eric wamezungumza wakidai kwamba kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua Eric ni magonjwa kama mawili hivi, ni magonjwa mawili. Na Eric ni Msukuma, nyumbani kwao kabisa ni mkoani Mwanza, na hata siku ya leo mwili umeshafikishwa Mwanza kwa ajili ya kuagwa na kuzikwa. Bwana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimewagusa Watanzania wengi kuhusiana na mazishi ya Eric ni kwamba kulikuwa kuna matatizo kidogo ya hapa na pale katika swala zima la mchango, hakukuwa na mchango wa kutosha kwa ajili ya kusafirisha mwili kutoka mjini Kibaha kwenda Mwanza. Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna utata kidogo kwa upande huo wa swala zima la usafirishaji wa mwili, ambapo yeye mwenyewe Eric amefariki mnamo tarehe 19 Agasti na kutoka Kibaha kwa Matias, huko ndipo ambapo alikuwa akiishi Eric, na ndipo mahali ambapo msiba wa mchekeshaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zobogani Zabron almaarufu kama Eric Kisauti ambaye amefariki alfajiri, sorry, ilikuwa tarehe 19, ilikuwa ni tarehe 17 na kutarajiwa kuzikwa mnamo Agasti, yani siku hii ya leo tarehe 19 huko kwao Mwanza. Ni kwamba lilifanyika zoezi mnamo tarehe 18, zoezi la kuaga mwili kwa wasanii na wadau mbalimbali, kisha safari ya kuelekea Mwanza ilitarajiwa kuanza mnamo jioni mpaka mida ya jioni siku hiyo. Baada tu ya kuaga mwili, kulikuwa kuna changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni kukosekana kwa pesa ya kukodisha gari kwa ajili ya kusafirisha mwili, huku wadau mbalimbali wakiomba kuendelea kutoa michango kupitia namba ambayo waliweka pale ya Tin White ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kutoa hiyo michango, ambapo inasemekana kwamba safari ya zoezi la kusafirisha mwili kutoka Kibaha pale kwa Matias mpaka Mwanza ilikuwa inagharimu takriban milioni 2.5, ambapo kidogo swala zima la fedha zilikuwa kidogo hazitoshelezi. Lakini baada ya kufanikisha swala hilo ni kwamba Eric bwana ameshapelekwa na sorry. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba kulikuwa kuna jamaa anaitwa Azizi Mohamedi Mbamba ambaye yeye ni mwenyekiti wa serikali la mtaa ambako Eric alikuwa anaishi. Mwenyekiti huyo amefunguka hali aliyokuwa nayo marehemu Eric kabla ya umauti kumkuta. Anafunguka kwamba kusema kwamba marehemu Eric alikuwa akiishi kwenye chumba kimoja na shangazi yake ambaye alimuonea huruma hali aliyokuwa nayo marehemu Eric, hivyo ikambidi agawe chumba chake kimoja kumstiri marehemu Eric. Ameongeza kuwa kabla ya umauti kumfika Eric alikosa hata watu wa karibu wa kumfariji na kubadilishana nao mawazo kipindi Eric akiwa anaumwa. Lakini pia vile vile mchekeshaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la William ambaye yeye ni ndugu ambaye amekuwa karibu Na mchekeshaji huyo ERICK Kisauti yapata miezi 4 tangu alipoanza kugundua tangu alipoanza kuugua hadi alipofikwa na umauti mnapo uko nyumbani kwao Kibaha mkoani Pwani. William amesema kwamba ERICK alikuwa anasumbuliwa na kifua kikuu yani TB takriban miezi 4 au 5 iliyopita. Kilikuwa kinamsababishia kukohoa na kutapika damu, na kuna kipindi akawa anatapika nyongo, ambapo yeye mwenyewe pia alisikika akisema, huyo ndugu yake alisikika akisema kwamba bwana, tulipokuwa hospitalini akifanyiwa vipimo ikagundulika kuwa ana TB, yani kifua kikuu. Kuanzia hapo alianza kutumia dozi hadi umauti ulipomfika. Kuhusu pengo lake kwenye tasnia litabaki pale pale, na sidhani kama atakuja kutokea mchekeshaji kama ERICK Kisauti. Kwa mujibu wa ndugu huyo, mwili wa mchekeshaji huyo sasa unaagwa mnamo ilikuwa ni siku ya Alhamis tarehe 18, ambapo mwili utasafirishwa kwenda kuzikwa huko kijijini kwao jijini Mwanza. Lakini pia vile vile Mtanga alifunguka pia machache kuhusiana na msiba wa ERICK, ambapo yeye Mtanga alisikika akisema kwamba bwana huyu ni mkongwe katika tasnia ya uchekeshaji. Mtanga amesema kwamba mwili wa msanii maarufu wa vichekesho marehemu Zabogani Zabroni maarufu kama ERICK hivyo hivyo utasafirishwa kuelekea Mwanza kwa ajili ya mazishi. Marehemu ERICK alifariki dunia siku ya tarehe 17 kama nilivyosema hapo awali, akiwa nyumbani kwao huko Kibaha mkoani Pwani. Lakini chanzo cha ugonjwa wa ERICK bwana ilikuwa ni ukiachana na issue ya TB au kifua kikuu, lakini pia vile vile ni kwamba kitu kingine ambacho kilisababisha umarehemu kukutwa na umauti ilikuwa ni kwamba inasemekana kwamba kuna vipimo alifanyiwa pia akagundulika kwamba alikuwa na kansa au saratani ya ngozi. Lakini moja kati ya watu ambao wameguswa na msiba huu alikuwa pia msanii Harmonize, ambaye naye pia aliweka maneno yake kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba RIP bro, you did a lot, I remember those days, you made me and everybody laugh kupitia kipaji chako. Yani kwamba vile ulale mahali pema peponi kaka, umefanya mengi na nakumbuka kipindi kile ulivyokuwa unatufanya wote watu wengi sana tucheke kutokana na kipaji chako. We do appreciate that. Tunashukuru sana kwa hilo. Mungu akujalie kauli thabiti, pumzika kamanda. Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize kufuatia kwa msiba wa mchekeshaji huyo ERICK Kisauti. Lakini kitu kingine ambacho nilikuambia hapo awali kabisa mwanzoni mwa video hii kuhusiana na kitu ambacho yeye mwenyewe ERICK alikizungumza kabla ya umauti wake kumkuta, ni kwamba aliposti mpaka video akiwa yuko hospitali, akiwa yuko hospitalini, na katika video hiyo bwana aliwatagi mpaka watu kama hapo unavyoona mjumbe alivyofunguka. Anadai mjumbe amezungumza mambo mengi akidai kwamba ERICK alikuwa anaishi na dada yake chumba kimoja na vitu vingine kama hivi, na shangazi yake chumba kimoja na vitu vingine kama hivyo. Lakini kweli kuna video ambayo imesambaa ikimwonyesha ERICK akiwa yuko hospitalini, na katika ujumbe ambao ameandika hapa ERICK ameandika kwamba bwana, hali yangu kiafya sio nzuri, ila pia nawashukuru wasanii wenzangu kwa ushirikiano wenu, niseme asanteni sana kwa support yenu, na pia msubscribe katika YouTube channel yangu kama ERICK. Alafu akaandika kwamba akaweka pale link na kusema kwamba moja kwa moja itakupeleka kwenda kuona matibabu yangu wakati nipo hospitalini. Akawatag pale watu wake wa karibu kama vile Mr. Chele, Prince Amigo, akamtagi pale Gondo Msambaa, Mtu Pori, akamtagi pale Official Kidogo pamoja na Mkono wa Mkonole. Bwana, hayo ni maneno ambayo ya mwisho kabisa, moja kati ya posti za mwisho kabisa za ERICK aliposti akiwa yuko hospitali, akiwa anazungumzia kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, msiba wa ERICK umekugusa kiasi gani na una lipi la kuzungumza, na pia vile vile ni kipi ambacho unakumbuka kutoka kwa marehemu ERICK bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.